Center, ni kitovu cha mawasiliano ya kibinadamu ya mwili yote. Mfumo wa fahamu wote unajengwa na nafsi. So penye nafsi ndio kuna akili, ndio kuna hisia, ndio kuna utashi. Na shetani yuko triki kweli na nafsi. Nafsi ndio inatunza kumbukumbu zote, mbaya na nzuri, zote zinakaa kwenye nafsi, kwa sababu sehemu ya nafsi ni akili. Kwenye akili kuna ubongo. Hivi ni vitu tofauti, hiyo ni mada nyingine. Kwenye akili ndio kuna ubongo, kumbukumbu nzuri, mbaya, matusi, wizi, ukorofi, rushwa, magomvi, viko kwenye nafsi. Nafsi inazungumzia ama inashughulika na ufahamu. Hapa ninapozungumza na wewe, nazungumza na wewe kupitia nafsi, kupitia ufahamu wako. Wewe unachukua hatua baada ya ufahamu kuambiwa nenda fanya hivi. Mwili unatumikishwa, unapewa taarifa na nafsi. Yesu anazungumza na mwanadamu akimuonya, akimuasa kwa habari ya nafsi. Leo ukisema unataka usiipoteze, uitetee nafsi yako, ina maana utaki nafsi yako imtii Kristo, utaki nafsi yako itende sawa sawa na Mungu, unajionea huruma, hutaki kufanya yale ya Mungu, unajihurumia, unaogopa, unaona itakuwaje niache hiki, itakuwaje niache nyumba ndogo, itakuwaje niache rushwa. Unaisikiliza nafsi. Anasema kama wewe hauko tayari kuipoteza kwa ajili ya Kristo, utaipoteza katika umilele wako wote, na maana utakuwa jehanamu milele baada ya kuondoka katika mwili. Yesu anazungumza na mimi na wewe asubuhi ya leo. Kwa kuwa nafsi yako ndiyo yenye akili, nafsi yako ndiyo yenye ubongo, nafsi yako ndiyo ambayo inashughulika na mawasiliano yote. Nafsi yako ndiyo inashughulika na mifumo ya fahamu, kunusa, kuona na kila kitu. Nafsi ndiyo yenye kumbukumbu. Kabla ya anguko, nafsi ilikuwa safi sana, ilikuwa ina ushirikiano na roho. Ndio maana hapakuwa na shida. Ndio maana Adamu hatukuona na hatia mbele za Mungu. Nafsi yake haikuwa na shida. Mara baada ya anguko, nafsi ilianza kuugua. Kama tulivyoona kule, roho inaugua. Maradhi ya roho tumesema ni dhambi. Nafsi nayo ina maradhi yake. Roho ilihitaji toba na kusafishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Nafsi baada ya muhusika kuokoka inahitaji neno la Mungu, inahitaji kweli ya Mungu ili iweze kutiishwa, kukubaliana na roho. Sikiliza, moja kati ya ugonjwa wa nafsi ni tamaa. Nenda pale kwenye Yakobo 1:14 hadi 15. Moja ya ugonjwa wa nafsi ni tamaa. Yakobo 1:14 hadi 15. Tamaa ni ugonjwa wa nafsi. Majivuno, kujisikia bora, kujiona wa maana kuliko wengine. Wao ni wao na sisi ni sisi. Sisi tuna pesa bwana, wao wana nini? Hiyo ni nafsi inajivuna, ni ugonjwa wa nafsi. Nafsi ina tamaa. Ndio maana hata Hawa pale bustanini, Eva, nyoka alivyomdanganya kwa muda mrefu, yale matunda yalikuwepo siku zote. Ukisoma Mwanzo vile 3:3 hadi 6 tutasoma. Subiri kabla kujasoma hiyo Yakobo. Unamuona kabisa pale Hawa, Eva anasema yale matunda, ule mti unatamanika. Mwanzo 3:3 hadi 6. Yaani siku zote hakuwahi kutamani. Baada ya kuhubiriwa na shetani nyoka, tayari nafsi yake ikaingia kutamani. Anasema mti unatamanika, matunda yanatamanika. Ina maana nafsi yake tayari imeshaanza kuingia kwenye maradhi. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 hadi 15. Hebu tuangalie hapo kidogo. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 hadi wa 15. Tuone tamaa inavyoleta shida. Tamaa ni ugonjwa wa nafsi. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 hadi wa 15.
Tasoma kama ilivyoandikwa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 na 15. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa Huzaa mauti.
Ya, baadaye tutakwenda kwenye Luka 12. Unaona ugonjwa wa nafsi. Nafsi imeshaingia kwenye dhambi, inaumwa. Ugonjwa wa kwanza ni tamaa. Na hii tamaa baadaye inachukua mimba, inakuwa dhambi. Na mwenye dhambi na Mungu hakuna mawasiliano, kwa sababu hii dhambi imeshaathiri roho. Kwa hiyo jua kwamba moja kati ya ugonjwa wa nafsi ni tamaa. Wakati mwingine hata mwenyewe unaweza ukajiassess ukajiangalia. Wakati mwingine unapelekwa na tamaa. Kila kinachoonekana unakitaka, kila mshono wa nguo unautaka, kila aina ya nywele unazitaka. Ni tamaa, ni hatari sana. Iko shida kwenye nafsi. Sema lazima niwe kama fulani. Kwa nini yeye ana nywele za 50,000 mimi sina? Ni tamaa. Najilinganisha na mwingine. Wakati mwingine unasusa kuja kanisani kwa sababu hujaenda saluni, nywele hazijawa vizuri. Ni shida. Ni shida kwenye nafsi. Sikiliza, kuokoka kukuondolea shida kwenye nafsi. Utamwona Yesu baadaye na Paulo walivyoshughulika na nafsi. Nafsi yako kama haijashughulishwa vizuri, wokovu wako si chochote. Nafsi itakuburuza tu, itakutesa tu, utakuwa tu muongo wa kawaida, mchochezi wa kawaida, mwenye majivuno, mwenye maringo, mwenye kujisikia, mwenye tamaa, na huku unajiita umeokoka. Ni nafsi yako hujaitisha. Na ndio maana shida inaendelea kuwepo kwenye kanisa. Shida ni nafsi. Nafsi isiposhughulikiwa inarudi kwenye ukale, inarudi kule kule. Tutaona kidogo jinsi ya kushughulika na nafsi. Nafsi ina kumbukumbu zote za zamani. Nafsi ina tamaa. Nafsi inajilinganisha. Nafsi ndio inataka makuu. Nafsi inataka ijione bora kuliko wengine. Kwa nini amenizidi? Mbona ana nyumba nzuri mimi sina? Mbona ana gari? Hiyo sina, unajilazimisha, mbona zinakuwa nyingi. Ni tamaa. Yakobo